Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa MWK TV, tukusalimu kwa mara nyingine popote ulipo ambako unaendelea kututizama. Nikukumbushe tu kwamba usikose kusubscribe channel yetu ya MWK TV, lakini pia tunakuwepo na peji mbalimbali zikiwemo TikTok, Facebook, Instagram kwa jina hilo hilo moja tu la MWK TV. Ya tunayokujia nayo kwa leo ni kwamba baada ya mji wa Uvira kuonekana wiki mzima kazi zote kuweza kuzorota mjini humo kwa ajili ya usalama mdogo ambao uliweza kuonekana mjini Uvira. Watu wengi walionekana kukimbia mjini mji wa Uvira na wengine kuweza kuacha makazi yao. Ni hii leo siku ya kwanza tariki 24 mwezi wa pili mwaka 2025 kazi ziliweza kurudi kwa kawaida mjini humo. Imekuwa mchana wote mzima kabisa. Vile vile meya makamu wa mji wa Uvira aliweza kutumia mchana huu, siku hiyo yote ili kuweza kuzindua kazi mbalimbali ambazo zimekuwa zimefungwa na watumishi wengi kuweza kuondoka na kukimbia makazi yao kwa kuhofia usalama wao. Kiongozi huo makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki aliweza kupata fursa pia ya kuweza kutembelea ofisi mbalimbali za serikali mjini Uvira ili kuweza kuchunguza na kuangalia nini ambacho kimeweza kuharibika ndani ya ofisi hizo na watumishi mbalimbali ambao waliweza kubaki mjini Uvira na wengine ambao waliweza kukimbia mjini Uvira ili kuhofia usalama wao. Kiongozi huyo wa makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki alipata fursa ya kutembelea ofisi ya parke ya Uvira ili kuweza kuchunguza mambo mbalimbali ambayo yaliweza kuharibika ndani ya ofisi hiyo baada ya ofisi hiyo kuweza kubomolewa na usalama mdogo ambao ulikuwa ukijiri mjini Uvira. Alipata fursa ya kutembelea ofisi mbalimbali ndani ya parke ya Uvira ili kuweza kuchunguza nini ili kuweza kuchunguza mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ndani ya ofisi hizo. Meya makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki akisindikizwa na umati wingi wa watu akiondoka ndani ya ofisi ya parke ya Uvira aliweza kujielekeza vile vile kwenye ofisi ya DGM Uvira ambako vile vile ofisi hiyo ilionekana kubomolewa kwa gisi usalama mdogo ulikuwa ukijiri mjini Uvira. Meya makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki aliweza kutembelea ofisi mbalimbali za ofisi ya DGM Uvira ili kuweza kuchunguza mambo mbalimbali ambayo yaliweza kubomolewa. Ofisi nyingi za DGM ziliweza kubomolewa, vitu kadhaa viliweza kutupwa nje na vikaratasi vingi ambavyo viliweza kuonekana kwamba vilikuwa vikichungwa ndani ya ofisi hiyo viliweza kutupwa nje. Meya wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki vilevile baada ya kuondoka kwenye ofisi ya DGM Uvira aliweza kutolea wito kwa raia wote wa mjini Uvira ili kujiunga kwa pamoja kwa kupambana ili kugomboa Uvira kwa kipekee na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Meya makamu wa mji wa Uvira Kifara Kapenda Kiki alitolea wito kwa watumishi wote wa serikali, kila mtu kuweza kurudi kwenye ofisi yake na watu wengine mbalimbali, kila mtu kuweza kurudi kwenye kazi yake. Wafanyabiashara waweze kurudi kufanya biashara, waendesha pikipiki, bajaji na gari, kila mtu aweze kurudi kwenye kazi yake. Huyu alikuwa na fursa ya kutolea wito kwa raia ili vilevile kuchunga usalama wa mji wa Uvira. Huyu hapa mbele ya microphone yako ya MWK TV, tumsikilize.
Que vous voyez là-bas, que j'étais obligé de recevoir pour m'informer sur les différentes mesures qui sont en train d'être prises pour la reprise. Vous savez exactement que notre province a été prise et qu'ils ont fait un repli. Et maintenant que nous avions annoncé qu'aujourd'hui, l'État, tous les agents de l'État devraient être dans leur bureau.
Bon, nous avions commencé d'abord par les constats parce que nous étions déjà informés que nos bureaux ont été vandalisés. Et notre présence ici prouve à suffisance que réellement les activités de l'État ont repris et que maintenant, la suite par rapport à l'organisation que nous allons faire, la suite va venir pour le rétablissement réellement de la paix et de changer effectivement notre manière de gouverner pour le bien-être de notre population.
Vous vous êtes entretenu avec la délégation, peut-on savoir qu'est-ce que vous avez débloqué comme mesure ou de quoi vous avez parlé avec cette délégation?
Non, ça c'est une réunion de prise de contact puisque nous n'étions pas, chacun était dans son coin. Maintenant, nous sommes maintenant ensemble. Donc, il y aura une série de réunions pour constater et prendre des mesures d'une manière là progressive par rapport à notre mission, attaquer l'État. Donc, des réunions vont encore se faire. Ça, c'était une prise de contact. Et donc, je n'étais que peut-être moi seul, mais les autres étaient là. Mais on ne se réunissait pas pour savoir où est l'autre. Chacun, effectivement, s'est caché pour la sécurité. Mais maintenant, notre présence ici témoigne que la sécurité est revenue. Donc, ce n'est plus question de se cacher, mais c'est question maintenant de prendre des stratégies pour améliorer effectivement les conditions dans lesquelles nous déplorons effectivement tout ce temps et toutes ces pertes, et nous déplorons. Mais maintenant, la vie de l'État continue.
Puis, monsieur le maire, vous vous êtes entretenu avec la délégation. Peut-être il y a une recommandation de leur part qui vous ont été formulée.
Non, mais la recommandation, c'est que chacun occupe son poste et que nous puissions arriver maintenant chacun à son poste. Nous allons constater que chaque poste fonctionne normalement. Parce qu'il y a d'autres postes qui ne fonctionnaient pas. Mais maintenant, ça va reprendre progressivement en organisant les choses pareilles.
Oui, un message, un mot à la population.
Non, non, la population, je venais de le dire, c'est un signal en nous voyant toutes les autorités présentes ici, c'est un signal que la vie a commencé et après ce désordre ici que nous venons de passer.
Ndio, kwa kifupi, pengine unaweza kurudilia yale uliyosema katika lugha ya Kiswahili.
Nilisema kama leo tulikuwa na mpangilio juu tufanye wa communiquer ku radio ya kusema kama leo watu wote wanajua masasi ilikuwa hapa, watu wote tunasema kama leo kazi inapaswa kuanza, na tumeanzia kwanza kwa watumishi wa serikali. Alors unajua kama province yetu waasi wako nayo na wa autorité wote wa province hawakuwa ndani pale, walijisoustraire juu baangalie gisi gani ya kusauver kila mtu, sababu gisi tulikuwa hapa, kila mtu alikuwa anafichama manyumba juu ya kuepuka masasi. Mais maintenant hivi sasa présence yetu inaonesha kama réellement maisha ya serikali inaanza juu tutumikie, donc woga itoke de façon que tuyue gisi gani kila mtu atakamata fasi yake na kuweza kurudisha maisha kawaida.
Tunakushukuru.
Asante.